Je, umejifunza kitu gani kutoka katika tukio maarufu lililoteka vichwa vya habari katika mitandao mbalimbali ya kijamii likionyesha watu kadhaa kuanguka angani kutoka katika ndege ya mizigo ya kijeshi ya Marekani aina ya Boeing C-17 Globemaster ya tatu? Mwendeshaji mkuu wa kurasa zetu za Aviation Media TZ na Aviation Media TV, Muhogara Suleiman, hapa anajaribu kufafanua. Namnukuu, nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana tukio la raia katika uwanja wa ndege huko Kabul nchini Afghanistan kuonekana kudandia ndege ya mizigo ya jeshi la anga la nchini Marekani wakati ikijiandaa kuelekea kupaa. Lakini nimeshtushwa zaidi kuona watu wawili au watatu hivi kuonekana kuanguka angani kutoka katika ndege husika wakati ikiwa kwenye hatua za mwanzo wa kupaa. Kwa ufahamu wangu, nahisi huenda watu hao walidandia ndege hiyo kwa kukanyaga milango ya vyumba vya tairi kuu za nyuma, kitaalamu wanaita landing gear bay doors, ambayo hufunga na kufungua ili kuruhusu tairi kutoka nje au kuzama ndani. Kwa aina hii ya ndege, yani Boeing C-17 maarufu kama Globemaster 3, milango ya tairi kuu za nyuma au main landing gear door inapokuwa imefunguka, upande wa nje hutengeneza umbo ambalo mtu anaweza kukanyagia kama ngazi kwa muda. Ingawa nimeona baadhi ya taarifa zimesema watu hao walikuwa wamedandia kwenye bawa, lakini kwa muundo wa ndege hiyo sidhani kama hilo linawezekana, kwa sababu C-17 Master 3 ina mrengo ama mabawa za juu wanazoziita high wing. Hivyo kimsingi si rahisi kwa mtu kuzifikia katika hali ya kawaida, lakini pia hazina kitu ambacho mtu anaweza kushikia ili kujisupport. Hata hivyo, naweza kusema pengine mabawa ya C-17 Globemaster kuwa juu imesaidia kuokoa maisha ya watu wengine zaidi ambao walikuwa wakiizonga ndege hiyo katika harakati za kujaribu kuidandia. Na laiti kama ingekuwa ndege yenye bawa za kati au za chini, kitaalamu wanaita mid wing au low wing, basi pengine eneo la tukio lingekuwa la kutisha zaidi, kwa sababu wengi wao wangeweza kuvutwa na kusagwa na engine na pengine ndege husika ingepata itilafu ambayo ingepelekea kutopaa kabisa. Kwa hiyo kwa mtazamo binafsi, kama kuna watu walidandia ndege hiyo na kuanguka kutoka angani, basi ni dhahiri walisimama katika milango ya tairi au kushikilia chuma za mifumo ya hydraulic za tairi zinazotumika kutoa na kuingiza tairi ndani. Na kwa bahati mbaya nahisi wengi wao hawakufahamu kwamba ndege ikifika kimo salama cha chini wakati wa kupaa, tairi huingia ndani haraka na milango hujifunga ili kubaki na umbo soft la kupata hewa angani. Pengine hapo ndipo walikutwa na umauti. Tukumbuke yako matukio mengi kama hayo yaliyowahi kutokea hasa barani Afrika kati ya mwaka huu na mwaka jana, ambapo watu kadhaa walijaribu kuzamia katika ndege ili kutoroka kwenda nchi nyingine maarufu kama stowaway, ingawa wapo waliokamatwa mapema zaidi wakati wakiwa kwenye harakati hizo. Mfano mmoja ni kijana wa nchini Kongo ambaye alijibana katika injini ya ndege na kwa bahati nzuri alionekana na askari wa uwanja wa ndege huo na kushushwa haraka kabla ndege hiyo haijawashwa. Lakini lipo tukio jingine huko nchini Nigeria ambapo mtu mmoja alidandia bawa akitafuta upenyo kuingia ndani wakati ndege ikijiandaa kupaa, lakini kwa bahati nzuri alionekana na abiria ambapo alipiga kelele kabla rubani hajawasha kasi ya injini kuelekea kupaa. Kuna tukio pia kutoka shirika moja maarufu la ndege nchi jirani ambapo wakati ndege hiyo inakaribia kutua uwanja wa ndege huko Uingereza, maiti ikaanguka kwenye bustani mbele ya nyumba, na inasemekana ilianguka wakati ndege ikitoa tairi lake nje tayari kwa ajili ya kutua. Wapo wengi waliofikwa na umauti kwa kuzamia kupitia chumba hicho cha tairi, landing gear bay, na wakaminywa kipindi tairi zinaingia ndani. Lakini wapo waliojaribu kuzama kupitia chumba cha mizigo, cargo bay, na kupoteza maisha kwa kukosa hewa ya oxygen au baridi iliyokithiri angani, kwa sababu sio kila ndege au kila muda chumba hicho cha mizigo huwashwa mfumo wa hewa safi yenye mkandamizo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu binafsi, labda baadhi yao walivutiwa na kitendo kaa hicho kwenye filamu maarufu ya Commando ya mwigizaji maarufu Arnold Schwarzenegger pasipo kujua tofauti ya maigizo na uhalisia. Si kila ndege ina upenyo wa kuingia ndani kirahisi kupitia tairi. Kwa hiyo kujaribu kuzamia katika ndege haina tofauti sana na kuchagua aina ya kifo unachotaka kufa. Jambo la mwisho ni kuhusiana na picha iliyosambaa ikionyesha watu wanaosemekana kuwa ni raia wa Afghanistan wakiwa wamejazana kusafirishwa kama mizigo katika ndege hiyo ya kijeshi ya Marekani ya Boeing C-17 Globemaster 3. Kwa kifupi tu, kumbuka Globemaster 3 ni ndege maalum ya kijeshi ya mizigo yenye injini nne za turbo aina ya Pratt na Whitney iliyoundwa kwa ajili ya jeshi la Marekani ambayo ilianza kutoa huduma zake mwanzoni wa miaka 90. Ndege hii iliibuka kutoka kwenye maboresho ya matoleo yake ya mwanzo yaliyojulikana kama McDonnell Douglas C-74 Globemaster 1 na C-124 Globemaster 2 kabla kampuni hiyo kununuliwa na kiwanda cha Boeing.
Ni ndege yenye uwezo wa kupakia zaidi ya tani 76 ya mizigo ya kijeshi ikiwemo gari za kivita maarufu kama armored vehicles, vifaru, mizinga, silaha pamoja na wanajeshi kati ya 100 hadi 150 kutegemea na nafasi iliyotengwa ndani. Lakini kwa dharura ina uwezo wa kupakia wanajeshi hadi 300 kwa kufungua viti vya dharura katika mkao wa kijeshi. Picha iliyosambaa mtandaoni ambayo inasemekana chanzo chake ni kutoka tovuti ya jeshi la Defense One inaonyesha raia wa Afghanistan wapatao 640, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wamekaa chini katika ndege hiyo kama ilivyotajwa na maafisa wa jeshi la Marekani kutoka kituo cha Delaware 436. Pia maafisa walinukuliwa kusema ndege hiyo haikutaka kujaza idadi hiyo, lakini wengi walipenya kwa nguvu wakati ikiwa kwenye maegesho. Lakini pia katika tovuti ya Forbes imetoa sauti ya mwongoza ndege ikiwa na mshangao rubani kutaja amepakia idadi ya raia 800 ndani ya ndege hiyo. Mwisho wa kunukuu. Naam, na hayo ndiyo maoni mafupi ya admin wetu mkuu wa Aviation Media TZ na Aviation Media TZ. Ni kuombe tu usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata taarifa, elimu, burudani mbalimbali kuhusiana na usafiri wa anga ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Ibrahim Kalage kutokea Aviation Media TZ. Tukutane katika comment hapo chini, lakini pia usisahau kutembelea kurasa zetu za Aviation TZ zilizopo Facebook, Instagram na Twitter.